Jambo wanafunzi, karibuni katika shughuli zetu za leo za Kiswahili ambazo ni gredi ya 4. Leo hii tutaweza kuangalia mada ya kuandika. Katika mada ya kuandika tunayo mada ndogo ambayo ni insha ya maelezo. Leo tutajifunza namna au jinsi ya kuandika insha ya maelezo. Kumbuka kwamba insha ya maelezo hutoa habari. Insha ambayo ni ya maelezo hutoa habari juu ya jambo, juu ya kitu, tabia au maumbile. Insha ya maelezo ni insha ambayo hutoa habari juu ya jambo, yaweza kuwa kitu fulani, tabia, mahali au maumbile. Insha ya maelezo ni insha ambayo hutoa habari juu ya jambo, juu ya kitu, juu ya tabia, juu ya mahali ama juu ya maumbile. Kumbuka katika uandishi wa insha, wakati wote ambapo unatarajia ama unatarajiwa kuandika insha, kuna kanuni ambazo ni vyema uzingatie. Kwa hivyo tutaweza kuangalia kanuni za insha. Utagundua kwamba kanuni za insha wakati unaandika insha ya maelezo, insha ya masimulizi, insha ya wasifu, kanuni hizi huwa ni sawa, hazina tofauti yoyote. Na kanuni ambayo tutaweza kuzungumzia ya kwanza ni anwani. Kumbuka anwani yaweza kuwa kichwa au mada. Kila insha lazima iwe na anwani, lazima iwe na kichwa, lazima iwe na mada. Basi andika kichwa kwa herufi kubwa. Kumbuka wakati ambao unaandika insha na unaanza kwa anwani, andika anwani hiyo kwa herufi kubwa. Na baada ya kuandika kwa herufi kubwa utaipiga mstari. Kumbuka kichwa ambacho unaandika ama anwani hiyo isizidi maneno 6, isiwe refu zaidi ya maneno ambayo ni 6. Kisha kanuni ambayo utaweza kuzingatia ya pili ni mpangilio wa mawazo. Mpangilio wa mawazo. Basi sehemu hii, tangulia insha yako kwa aya ambayo inapendeza. Taja hoja zako kwa kila aya. Wakati ambapo umeweza kutoa vidokezo vyako, basi vitaweza kukuongoza. Wakati ambapo unapangilia insha yako, kila aya unaweka hoja zake. Tatu, kuna hati safi. Hati safi. Andika kwa hati nadhifu. Chonga herufi zako ili insha yako iwe ya kupendeza. Vilevile ningependa kuwakumbusha kwamba wakati ambapo unaandika insha, kuna alama ambazo mwalimu atakupa kwa mwandiko wako ambao ni nadhifu. Kwa hivyo ukiandika hati safi, kumbuka kuna alama ambazo ziko kando na uandishi ambazo utafanya nini? Utatunukiwa. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuandika insha kwa hati safi ili uweze kupata alama ambazo ni nzuri ama ni zaidi. Kisha kuna maendelezo. Kuna maendelezo. Kumbuka kuendeleza insha yako ukizingatia kichwa ama anwani. Kwa mfano, ikiwa unaandika insha kuhusu shule yangu, basi insha yako isibadilike baadaye ukaanza kuzungumzia mwalimu wako ama wanafunzi katika shule.
Na vile vile kumbuka kupanga vidokezo ambavyo vitakuongoza wakati unaandika insha hiyo. Kumbuka ukiwa unaongelea mambo ya shule, basi insha yako kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya mwisho iwe ni shule. Usije ukaanza mwalimu wangu ni mzuri, mwalimu wangu ni mrefu, la hasha. Kumbuka insha hiyo utakuwa umeweza kujichanganya. Kanuni nyingine ambayo utaweza kuzingatia wakati unaandika insha ni sarufi. Sarufi sahihi. Basi wakati wa sarufi sahihi utatumia lugha sanifu. Kumbuka kubainisha jinsia, kwani wakati ambapo unaongea kuhusu mume, iwe ni mume ama kama ni mke iwe ni mke. Usije ukawa unamwongelea mume kisha baadaye umegeuza katika aya nyingine, umejisahau, basi umeanza kuongelelea mambo ya mke, na ilhali insha yako mwanzoni ulikuwa unazungumzia tabia ama maumbile ambayo ni ya mume. Basi wakati huo kumbuka kubainisha jinsia. Vile vile kumbuka kutumia nyakati sahihi. Nyakati sahihi sana sana wakati uliopo. Kumbuka insha ya maelezo mara nyingi huwa inaandikwa kwa wakati uliopo. Kwa hivyo insha ambayo utaandika wakati uliopo utaweza kutumia kiambishi na. Kumbuka wakati uliopo tunatumia kiambishi na. Kanuni nyingine ambayo utaweza kuzingatia wakati unaandika insha ni uwakifishi mzuri. Uwakifishi mzuri. Basi wakati ambao unaandika insha yako, zingatia maudhui. Tumia herufi kubwa, kikomo ama alama za mshangao. Kumbuka kutumia herufi kubwa wakati ambapo unamtaja ama unataja jina la mtu. Unapoandika jina la mtu, andika kwa herufi kubwa. Vile vile wakati ambapo unaanza sentensi yako, anza sentensi kwa herufi kubwa na usisahau kuweka alama ya kikomo wakati ambapo sentensi yako imefika mwisho. Kanuni nyingine ambayo ni vyema kuzingatia, lugha ya ubunifu. Lugha ya ubunifu. Pamba insha yako kwa kutumia msamiati gemgem. Tumia tashbihi, tumia methali na pia tumia tanakali za sauti ili insha yako iweze kuvutia. Mtu ambaye anaisoma insha yako anapata kweli insha hii imeweza kuvutia, maanake umeweza kuweka kina tanakali, kina methali na kadhalika. Kanuni ambayo ni ya mwisho, tutatumia sentensi fupi. Tumia sentensi fupi. Ni vyema mwanafunzi wa gredi ya 4 kutumia sentensi fupi ambazo ataweza kuzielewa. Usije ukatumia sentensi refu basi baadaye ukawa umejichanganya katika mawazo yako, katika maendelezo yako ya insha. Kumbuka kutumia sentensi fupi. Basi ukifika katika gredi ya 5 ya 6 utaweza kuandika insha yako kwa kutumia sentensi refu, lakini kwa vile uko katika gredi ya 4, kumbuka kutumia sentensi ambazo ni fupi. Basi ningependa tupate mfano wa insha ya maelezo ya ambayo inahusu shule yangu, kwani tuweze kupata, je, ni vidokezo vipi unaweza viandika wakati ambapo umeulizwa ama umetarajiwa kuandika insha kuhusu shule yangu. Aha. Pale unaulizwa ama unatarajiwa kuandika insha kuhusu shule yangu. Basi kumbuka hapa awali nilieleza kwamba ni vyema upange vidokezo. Vidokezo hukuongoza kuweka hoja zako vyema katika kila aya. Basi wakati ambapo unaandika insha ya maelezo na unaelezea kuhusu shule yako, basi ni vyema ujue Kwamba vidokezo hivi ndivyo utakavyozingatia. Jina la shule, jina la shule. Pili, utazingatia shule hiyo iko wapi? Shule iko wapi? Tatu, madarasa. Utazungumza ama utaongelelea ama utaandika kuhusu madarasa ambayo yanapatikana kwenye shule hiyo. Ni mangapi, yanakaa vipi, madarasa hayo ni masafi, ni chafu. Utaongelea mambo yoyote ambayo yanahusu madarasa. Kisha ni vyema uongelelee walimu. Kumbuka, shule si shule bila walimu. Shule si shule bila wanafunzi. Kwa hivyo hapa ni vyema uongelelee walimu, kisha vilevile utaongelelea wanafunzi. Waweza ongelelea wanafunzi ni wangapi katika shule hiyo. Waweza ongelelea nidhamu ya wanafunzi katika shule hiyo. Kitu chochote ambacho kinahusu wanafunzi ni vyema uweze kuweka katika vidokezo hivyo. Kisha waweza ongelelea ushauri. Waweza toa ushauri wako kuhusu shule hiyo na uweze kuongelea namna au jinsi mnapata ushauri. Walimu, mwalimu mkuu, mwalimu ambaye anasimamia nidhamu, anatoa ushauri upi wenu katika shule hiyo, ili muweze kukaa na amani, muwe wanafunzi wazuri, muwe wanafunzi ambao mnapenda shule yenu. Basi ningependa tupate mfano wa insha ya maelezo ambayo imehusu shule yangu. Ningependa tupate mfano wa insha ya maelezo ambayo imehusu shule yangu ili tuweze kuona namna au jinsi mwandishi ameweza kuzingatia vidokezo ambavyo tumeviona hapo. Basi insha inahusu shule yangu. Natumai uko makini kusikiliza wakati ambao nitaisoma insha hii. Shule yangu inaitwa Maji Mazuri. Ni shule maridadi na safi. Shule ya Maji Mazuri iko katika mji wa Elimika. Shule hii ina madarasa ya kutosha. Madarasa mawili ni ya chekechea, mengine ni ya wanafunzi wa shule ya msingi. Shule ya Maji Mazuri inasifika kwa michezo mbalimbali. Michezo hii ni kama vile kandanda na voliboli. Wanafunzi pia hushiriki katika michezo ya kuigiza. Shule yetu ina walimu wazuri. Mwalimu mkuu ni Bishauri. Naibu wake ni Bwana Maarifa. Kila siku ya Jumatatu na Ijumaa sisi huwa na gwaride. Katika gwaride, maskauti hupandisha bendera. Walimu nao hutupatia ushauri. Wao hutushauri kuwa na heshima na nidhamu. Wanatushauri kuwaheshimu wakubwa na wadogo. Kutokana na ushauri wao, tunaishi kwa amani na upendo. Sisi pia hufanya vyema masomoni. Ninaipenda shule yangu. Basi mwandishi ameweza kuzingatia vidokezo, ameweza kutaja jina la shule yake, ameeleza shule hii iko wapi, kwani ameweza kutuambia kwamba shule hii iko katika mji wa Elimika. Shule yenyewe inaitwa Maji Mazuri, iko katika mji wa Elimika. Vilevile ametueleza kwamba shule hii ina madarasa ambayo inatosha. Kuna madarasa mawili ambayo ni ya chekechea na madarasa mengine ni ya wanafunzi wa shule ya msingi. Vilevile ameweza kutueleza michezo mbalimbali ambayo inafanyika katika shule yao, kwani shule yao imeweza kusifika kwa michezo kama kandanda na voliboli. Tumeelezwa kwamba wanafunzi vilevile hushiriki katika michezo ya kuigiza. Kumbuka katika somo letu la hapo awali tuliweza kuelewa mchezo wa kuigiza huwa ni mchezo upi. Vilevile ameeleza kuhusu walimu, anaeleza kwamba walimu wa shule yao ni wazuri.
Ameeleza kuna mwalimu mkuu na kuna naibu wake. Basi hapa ningeweza kukumbusha wakati ambapo tumeongelea kanuni za insha, wakati tulisema kwamba kumbuka kubainisha jinsia. Kwa mfano hapa mwandishi amesema mwalimu mkuu ni Bi Shauri. Kwa hivyo ametumia neno Bi kuonyesha kwamba mwalimu mkuu yule ni wa kike. Vilevile ametuambia kwamba naibu wa mwalimu mkuu ni Bwana Maarifa. Basi kumbuka ametumia bwana kueleza kwamba naibu wa mwalimu mkuu ni wa kiume. Basi kumbuka hapo awali nilieleza kwamba ni vyema uzingatie jinsia wakati ambapo unaandika insha. Vilevile ameweza kutueleza namna wanapata ushauri kutoka kwa walimu wao. Kuna walimu na hutoa ushauri wao, washauri kuwa na heshima na nidhamu. Wanawashauri kuwaheshimu wakubwa wao na wadogo wao. Kutokana na ushauri wao, basi wanafunzi hawa wanaishi katika amani na upendo. Basi ni vyema pia inawasaidia wakiwa na amani na upendo, wanafunzi hawa wanafanya nini? Wanafanya vyema katika masomo yao. Basi huo ni mfano wa insha ambayo ni ya maelezo, nimeweza kutueleza kuhusu shule yangu. Basi nitaweza kuwapa zoezi ambalo utaandika insha. Insha ambayo utaandika leo, utaandika insha kuhusu ushauri niliopewa. Utaandika kuhusu ushauri niliopewa. Basi nitaweza kukupa vidokezo ambavyo vitakuongoza wakati unaandika insha hii. Zoezi: andika insha kuhusu ushauri niliopewa. Kuhusu ushauri niliopewa. Basi ningependa kukusaidia kwa vidokezo ambavyo vitakuongoza wakati unaandika insha kuhusu ushauri niliopewa. Kwanza, ni nani aliyekupa ushauri? Ni nani aliyekupa ushauri huo? Pili, ulishauriwa kuhusu nini? Tatu, ulipewa ushauri huo lini? Nne, ulipewa ushauri huo ukiwa wapi? Ulipewa ushauri huo ukiwa wapi? Na mwisho, ushauri huo ulikusaidia vipi? Ushauri huo ulikusaidia vipi? Basi katika uandishi wako utaweza kutumia vidokezo hivi ili uweze kuandika insha kuhusu ushauri niliopewa. Kumbuka ni insha ya maelezo. Ni nani aliyekupa ushauri? Ulishauriwa kuhusu nini? Ulipewa ushauri huo lini? Ulipewa ushauri huo ukiwa wapi? Na ya mwisho, ushauri huo ulikusaidia vipi? Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza kuandika insha ya maelezo. Asanteni sana kunisikiliza hadi wakati mwingine, kwaherini.